Hello good people, karibuni sana. Guys, today is that day yenye tunasemanga it's a happy day for Kenyans cause yani bendera ya Kenya yetu tena imepeperushwa juu. In Tokyo, Japan kulikuwa na hizi mbio za marathon usiku wa kuamkia leo. And venye tumeamka as Kenyans, yani tumeamka with a very very good news. A lot of Kenyans, we are so happy and we thank God for this opportunity. Guys, before nifanye hivyo, I have to give a congratulation to washindi wenye walishinda leo. That is Benson Kipruto aliibuka kuwa namba 1. Yani hizi ni mbio zenye zilikuwa zimefanywa na the whole world. So Benson Kipruto alikuwa namba 1, akaenda 2 hours 2 minutes 16 second. Kulikuwa na Timothy Kiplagat akakuwa namba 2, Vincent Kipkemoi akakuwa namba 3. Guys, na mbio za wasichana kuna huu alikuja namba 2 anaitwa Rosemary Wanjiru. So guys, yani hiyo ni ushindi mkubwa and we thank God for that opportunity. Guys, nimeona watu wengi wamekuja all over Kenya to congratulate washindi, especially Benson Kipruto kwa to keep this record. Yani Kenya bado tu sisi ndio washindi wa marathon. Yani Kenya imekuwa tu pale, but it's a happy day cause yani ime remain to Kenya, we are still there. And see number 1, number 2, number 3. But guys, let me tell you, a lot of people have come and congratulations everywhere. But let me tell you guys, kuna hii kitu imeenda kwa mtandao na ndio sana sana imefanya nikuje hapa niongee. We are so happy kwa watu wenye wameshinda, those people who have win. But on the other hand, our country yani is becoming something else, especially in bullying. It's becoming something else. Yani ukisikia watu wengine yani wanajiua juu ya kukua bored. Ha? Hii Kenya si mchezo. Si mchezo. Kuna watu wenye wengi sana wako pale kwa mtandao wenye hawana kazi ya kufanya, kazi zao ni kuheartbreak tu watu. So guys, venye mnajua tuliweza kupoteza Kevin. Na venye tulipoteza Kevin, watu wengi walikuja na a lot of, watu wengi wanafikiria yani haikuwa ile kifo yenye Mungu alikuwa amepanga. Watu wengine wanafikiria Kipchoge ndio alimtoa uhai. And that have been trending from day one, date 11 February, time yenye Kevin alikufa. And watu wengi wamekuwa tu wakisema because alishida, that's why Kipchoge alimfanyia kitu. But saizi I'm trying to figure out mtu mwenye ako zake unaweza fanya nini ndio mtu apate accident. Guys, watu wenye mna believe na uchawi, msiekange watu wengine kwa mambo zenye wao hata hawajui. For sure it's very very sad. Guys, na mimi nataka, cause mimi sijasema hivyo, cause me I believe this was just an accident kama accident zingine zenye zo happen. Ni kama tu venye hata mtu unaendanga kwa maternity, unaenda unapata mtoto alafu unakufa. It was just an accident. That's what I believe. But watu wengine, they have a lot of different views in this country. Hebu niwasomee hapa, at least mtasikia na mtaona kweli watu wako na machungu na Kipchoge. So kuna mmoja hapa amesema, this is a post yenye ilikuwa imepostiwa kwa one of the group that I follow. Let me show you. Kuna mwenye anasema yeye hakuna bio atashinda, labda ashinde tuja. Aha, sasa huyu ni Kipchoge wanasema. Kuna mwingine anasema we are focusing on the newest champion.
Post in one of the group that I follow.
Huyo ni mtu mwenye alikuwa live that time, that is 7 hours ago, and she posted kwa group moja akasema, "Wangapi tuko live tuna watch Kipchoge akishindwa?" And in the comments section kuna mmoja alisema, "Acha ashindwe, I hate him, congratulations Benson." Mwingine amesema, "Kiptum never rest." Aya, mwingine amesema, "Kipchoge has won 14 marathons and 6 world record, 9 half marathon. Unafikiria hata akikuja number 50 atajali? Si bora Nike, Adidas, Isuzu wamempe millions zake akasikie ukasikia vibaya na huko." Mwingine amesema, "Smart girls wa chawi." Mwingine amesema, "He has nothing to lose at all. There is a race he has it in mind coming up on April." Mwingine amesema, "Wacheni kuonea huyu jamaa, msifanye ajinyonge." Mwingine amesema, "Haha, hata akuje Nike, Adidas and Nike watamlipa mamillions na wewe uko hapo." Yeah, for sure. That is it. Mwingine amesema, "Na imagine baba ya Kevin Kiptum and his wife wanafeel aje woye. Wanafeel aje? Kwani Kipchoge aliwafanyia nini? For sure, be serious with life, girls." Aha, mwingine hapa amesema, "Hii group iko na wamama wajinga sana, akishindwa utabenefit na nini?" Aha, mwingine amesema, "Mbona amfikiriangi? Maybe Kiptum alikuwa mlevi akidrive na tena aliuliwa na ajali. Mbona mna blame Kipchoge? Mungu ndio anajua vyema." Aha, woye. Yani for sure. Msije mkakatia wengine mabaya wala mkatakia wengine mabaya wala kuwahukumu kwa msilo na hakika. Oye. Aha, mwingine amesema, "Congratulations best Benson and Timothy." Mwingine amesema, "Lakini Kiptum alikuwa anapendwa we, the troll on this man. Oye, oye. Aha, oye. Jesus Christ. Mwingine amesema, "Why do we surely judge Kipchoge so much as if he is the one who made Kiptum drunk as he was driving? This nonsense should stop and remember he is a human being like you. I stand with Kipchoge forever. Rest in peace, Kiptum. Rest in peace, Kiptum." Mwingine ameandika hivyo. "All the best, but Ruto," I think ameandika, "Ruto ako wapi atulipie Citizen to watch?" Hey, by the way, mi sijui kama nyinyi mmesumbuka kama mi vyenye nimesumbuka nikiwatch hiyo race. Kila mara nilikuwa naenda kuona walikuwa wanasema like yani hiyo hizo ukiona that live yani iko na copyright, yani unaonaona kidogo unatafuta ingine. Hivyo ndio niliona mpaka ikaisha, but we, it was not a joke. Aha, mwingine amesema, "Mbona mmechukia huyu jamaa at vile tulimfurahia ile time ya 1 hour and 59 minutes." Mwingine amesema, "I think ni as much I'm on the fence, being a man of nobility, his wisdom and tested during Kiptum's final journey. He should have been there. At least even the president was involved. You, oh no, no God. Mbona kwani ni lazima? Kwani ni lazima? Kwani yeye hana mambo yake ya kufanya? Hmm? For sure. Do you think yani like okay, for example, kuna msichana nilikuwa naangalia juzi. Guys, acheni tukuange serious na mambo zingine. Kuna msichana huyu mwenye alikuwa ametrend sana juzi, alikuwa anasema mamake na babake walikufa akiwa wapi? Akiwa Saudi Arabia. Na yeye mwenyewe juu ya ile mambo yenye ilikuwa, all the circumstances, yeye hakuweza kukuja. Na ni mazishi ya nani? Ya mamake na babake wote wawili, hakuna mtu alihudhuria. Who is Kipchoge to Kiptum? Naona ni mkimbiaji mwenzake, but just know kila mtu ako na mambo zake. Maybe kuna very very important meeting alikuwa nayo. So.
So hange attend ndio attend mazishi. Mtu akishakufa amekufa, yake imeishia hapo, hata mpatie respect ya? Hiyo imeisha. Maybe kuna ile respect yenye alikuwa amempatia akiwa hai. That was so meaningful more than this respect yenye alipewa. Hey, guys, congratulations Benson Kipruto. Alafu kuna mwingine amesema, kwani Kipchoge alikosea wapi? Watu tena mtu anichanue. Ilikuwa ashindwe tu. Mungu wa Kiptum halali woye. Ati Mungu wa Kiptum halali, huyu amesema hivyo. Nauliza bali na yeye kuwin ni Mkenya ama amewin ama mtu wa kutoka wapi? Mwenye amewin ni Mkenya, anaitwa Benson Kipruto. Rest in peace Kevin Kiptum. Ashindwe kabisa. Oh my God, ata ashindwe kabisa. The heavens have spoken. Oh my God. All the hatred. Then upate he's so innocent. Guy, imagine. Imagine. Aki Mungu tu. Mungu, kama hawa watu wanamjudge bure, wachape kiboko for sure. Kama wanamjudge bure, kama wanamfanya yani, unajua lazima saizi mahali yako anasikia vibaya. It's not good. See, it's not good hata kidogo. Imagine to be judged of something you have never done. It's so heartbreaking. I don't believe he had anything to do with his death, but not showing up for the burial to give respect, that was wrong. Oh no. Mwingine amesema Kenya is full of witches, especially huku social media, who have succeeded in life and they help nothing in growth of the country. Why do you like praying bad things to someone? Imagine, imagine. Yani, let me tell you guys, hii Kenya ukuwe mzuri, ukuwe mbaya, people will always talk, will always talk. Hata watakuua tu ukiwa hai. Watu wamejaa wivu, watu wamejaa wivu. Huku wachawi wamejaa sana. You like celebrating others people failures. Na please, before you celebrate kuanguka kwa mtu, angalia maisha yako na yake uone tofauti. For sure, that is it. Ha? Watu wengi wenye hapa wanaongea, hata mtu ananunua bundles za 20. Bundles za 20. Aki, midomo ya Wakenya iko na sumu kabisa. Walipuriza Kipchoge, Kipchoge woye. Watu huku akili zao wamejaza uji, yani waliweka kwa akili Kipchoge was involved in Kiptum's death. We Jehovah Guy. Only God can judge. Congratulations to anyone who wins. Marisafi Chito sang as she said. Ah, yes, sijui nini that is encouraging. Never, never and couldn't watch, but he deserve it. Woye. Woye, woye. Ah, at Kipchoge ana deserve hiyo yenye alipata. So guys, that is it. Mumeona watu venye yani wana judge, ile kujudge tu mbaya. It's so sad. Aki wa Kenya sometimes let's reason, let reason. Na huo mtu venye mnamfanyia hivyo, just know huyo mtu mahali yako saizi anaona hizi comment. How is that person feeling? Akijua very very well he is innocent. Wakenya wengine kwanza wakiona umeendelea wanakuanga tu hapo in case yani kitu itokezee tu hivi, yani watakupelekesha kila mahali, ndio we ujione we si mtu. Oh yeah. So guys, kuweni na wakati mwema. Let's be happy for those who have won, na pia congratulations to Eliud Kipchoge, cause you know guys, huyu ni mtu mwenye amepeperusha bendera ya nchi yetu. Huyu ni mtu ataendelea ku earn, let me tell you, si ati ni saizi ama kesho ama wapi lini, ataendelea mbele. Hakuna time yani atawahi kuja akuwe ako chini, akuwe na umaskini kama sisi tuko hapa tu tuna comment ujinga. Hapana, huyu ni mtu mwenye maisha yake iko juu saa hizi. No matter what people will talk, no matter what people will say, yeye ako sawa. Hizo nini zote zenye ameshinda, yani huyu ni mtu mwenye uwezi, yani utamuona tu pale anashindwa, but kimaisha hatuwezi fanana na yeye. Gari zenye huyu jamaa anaendesha, kwake nyumbani, yani zile investment zenye ako nazo hamwezi muona.
So let's be positive na tuache kujudge watu na kukuja kuwatroll hapa kwa mtandao, 'cause yani hii si kitu nzuri, si kitu nzuri hata kidogo. So guys, kuwe na wakati mwema, much love and see you in the next video. Bye bye.